Habari za muda huu mtazamaji wa Azam TV, Mshike Mshike Viwanjani, kipindi ambacho kipo hewani hivi sasa kukupa habari mbalimbali zinazohusiana na michezo kutoka maeneo mbalimbali hapa duniani. Huko nami Patrick Nyembera kuanzia mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki. Shirikisho la soka nchini TFF limesema kambi ya timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars haitavunjwa mpaka pale shirikisho la soka Afrika CAF litakapotoa mustakabali wa michuano ya CHAN. Akizungumza na Mshike Mshike Viwanjani, katibu mkuu wa TFF Wilfred Kidawa amesema kambi ya Taifa Stars ilikuwa mahususi kwa mechi dhidi ya Tunisia na CHAN. Hivyo kwa kuwa mechi ya Tunisia imefutwa, basi kambi itaendelea kwa ajili ya CHAN ambayo inatarajiwa kuanza Aprili 4 mwaka huu.
Sisi kama shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF tumepokea habari hizo ambazo tumezifanyia kazi haraka iwezekanavyo, na unaweza kuona tulikuwa tuna timu ya taifa ya wanawake chini ya miaka 20 ilikuwa kambini. Kuanzia Jumatatu tutavunja kambi rasmi kwa maana ya wachezaji kurudi majumbani, lakini vile vile kwa maana ya timu ya taifa sasa A team. A team nazungumzia ni ile timu ya taifa ambayo inahusanisha wachezaji wetu wote. Kwa hiyo wachezaji wa kigeni ambao tulikuwa tumewaita kwa namna moja au nyingine tutakuwa tumeairisha mialiko ambayo tumeituma na kucancel zile invitation za kwanza. Waliobaki kambini sasa ni kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania ambacho kinajiandaa kwa ajili ya fainali za CHAN. Kama inavyokumbukwa, ukiangalia barua kutoka CAF ni kwamba timu ya wataalamu kutoka CAF wapo Kameruni leo na kesho. Kwa hiyo tunategemea kupata taarifa kati ya Jumatatu au Jumanne kuhusu mwelekeo wa mashindano ya CHAN kama yatafanyika au hayatafanyika. Kwa hiyo timu yetu ya CHAN imeendelea kuwa kambini.
Naam. Kwa upande mwingine, tukirudi hapa nyumbani, timu ya Yanga baada ya kupoteza mchezo uliopita dhidi ya KMC imejipanga kufanya vema kwenye mchezo wa kesho watakaocheza dhidi ya Namungo katika dimba la Majaliwa huko Ruangwa mkoani Lindi. Afisa habari wa Yanga Hassan Bumbuli amesema timu yake imefanya maandalizi mazuri ili kuhakikisha wanapata ushindi ugenini licha ya kuwa wanajua mechi itakuwa ngumu kutokana na ubora wa timu ya Namungo.
Kumekuwa na dhana nyingi kuhusiana na timu ya Namungo, hasa kusema kwamba watu hawalali pale kwenye mji wa Ruangwa ambapo inatokea hii timu ya Namungo. Sisi tunasema kwamba kwa namna yoyote ile sisi tumejipanga nje na ndani ya uwanja. Tunaweza tukalala Lindi, tunaweza tukalala pale pale Ruangwa na hakuna kinachoweza kutubadilisha. Na ndio maana tunawaambia mashabiki wote walioko Lindi, walioko Ruangwa, walioko Masasi, Mtwara na Nyumbu kule ambako tulikwenda waje kwa wingi. Tunaamini Namungo hawana mashabiki. Mashabiki watakao kuja pale ni mashabiki wa Simba ambao wametoka kujeruhiwa. Yaani hata iweje sisi tunatoka kuwafunga. Kwa hiyo watakuja pale kuzomea, lakini sisi tunaamini tunakuja Ruangwa kwa ajili ya mashabiki wa Lindi, mashabiki wa Yanga wa Ruangwa, mashabiki wa Yanga wa Masasi na wapi. Njooni kwa wingi muishangilie timu yao. Tumekwisha wazima hapa Dar es Salaam, kwa hiyo hawawezi kutuzima huko ambako waliko hao mashabiki wa Simba ambao watakuja kuisupport Namungo. Kwa hiyo tuje kwa wingi, tuhakikishe tunaifunga Namungo, tunawafunga na wao waliokuja kuwashangilia.
Kwa upande wa timu ya Namungo ambao kuelekea mchezo wao dhidi ya Yanga inatarajiwa kuwakosa baadhi ya wachezaji wake kutokana na sababu mbalimbali zinazowakabili. Haya yamethibitishwa na kocha mkuu wa timu hiyo Hitimana Thierry, ambapo amesema licha ya kuwakosa baadhi ya wachezaji wake, anaamini kikosi chake kiko fiti, kitafanya vema kwenye mchezo wa kesho kutokana na faida ya kuwa kwenye uwanja wa nyumbani.
Tunajua kama ni mechi ambayo itakuwa ngumu, itakuwa ngumu kwa pande zote mbili, kwa ajili hata na sisi hapa nyumbani tumedraw, kitu ambayo kuturidhisha, ila tumedraw kwa kukosa bahati. Tulijitahidi, tulipata chance nyingi, ila haikuwa siku yetu. Kwa ngambo ya pili kwamba itakuwa ngumu pia kwa ajili anapoteza kile ambayo alikuwa anatarajia. Unaona kama alimaliza mechi ya Simba kushinda, nafikiri kuwazia kitu kingine, alifika anatizama Namungo akasahau kama mbele yake kuna KMC hapo, na ndio maana naona kama alipoteza. Kwa hiyo naamini itakuwa mechi iko nguvu, itakuwa iko wazi. Tunajua ugumu wa Yanga, ni timu kubwa ambayo tunaheshimu, ila hapa na sisi tuko nyumbani, kwa hiyo inabidi tuangalie kujipatia chance yote ili tupate kufanya vizuri.
Wazidi kutupa support, waje kutokeza kwa wingi, waje kutushangilia. Naamini sisi tukiwa tunapata matokeo katika mechi hii, ina maana tutawafanya ule morali wa timu kubwa zinapokuja hapa kuwapokea.
Kwa upande mwingine, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa ameomba wananchi wote mkoani Lindi kujitokeza kwa wingi katika mchezo wa kesho dhidi ya Yanga, huku akisema lengo la kuanzishwa kwa Namungo ni kuwapa burudani ya soka wakazi wa mkoa huo. Waziri Mkuu amewataka wakazi hao kujitokeza kwa wingi uwanjani kwa lengo la kusaidia timu hiyo kufanya vizuri kwenye mchezo wa kesho, ambapo lengo lao ni kumaliza katika nafasi 5 za juu katika msimamo wa ligi kuu ya soka Tanzania bara.
Kesho takuparua parua mtu mzima. Wanaruangwa, sisi sote ni mashahidi kwa namna tulivyohangaika kwenye sekta ya michezo. Mimi binafsi nimepita kila kijiji na vijiji vingi viliomba jezi na mipira na nilitoa. Leo yuko Premier na anaparua. Anaparua kila anayemuona mbele. Na katika hili hatuangalii sura ya mtu. Pamoja na utofauti wenu, Ruangwa kwanza na Namungo kwanza. Kwa kesho twende stadium tukaishangilie timu yetu ya Namungo. Tukifunga ni sisi moja kwa moja, kufunga tu, kufunga. Kwa hiyo kesho ni siku mzuri sana kwetu. Na mimi nataka niingie huko nione mpira.
Atakaoingia kuona mpira ni maneno ya Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Majaliwa Kassim Majaliwa kuelekea mchezo ambapo timu ya Namungo itakuwa inakaribisha Yanga. Kamati ya ujenzi wa miundombinu ya klabu ya Yanga imetembelea uwanja wa Azam Complex Chamazi kwa ajili ya kujifunza ujenzi wa uwanja wa kisasa. Klabu ya Yanga ipo katika mchakato wa ujenzi wa uwanja kama Azam Complex, ambapo wana mpango wa kujenga viwanja viwili vya nyasi bandia na nyasi asilia.
Kubwa kilichotuleta hapa katika uwanja wenu wa Azam Complex ni kujifunza, kwa sababu kama klabu tuna uwanja pale Kigamboni ambao tunategemea uwanja mazoezi kujenga muda si mrefu, na katika uwanja wetu ule pale Kigamboni tutakuwa na viwanja viwili, tutakuwa kiwanja cha nyasi bandia na kiwanja cha nyasi za kawaida. Kwa hiyo kwa sababu Azam Complex ni wadau wetu na hapa kuna kiwanja cha nyasi bandia, na sisi tuna malengo hayo ya kujenga vile vile viwanja viwili, kimoja cha nyasi bandia na kingine cha nyasi za kawaida. Tukaona ni vyema tujifunze hapa kwa wenzetu kwamba changamoto zipi wamezipata, ili sisi tukianza ujenzi wetu tuweze kufanya kitu bora zaidi kuliko hichi.
Ni ziara ya kuweza kujifunza na kuona wenzetu walichokifanya. Tumeona walikotoka, safari waliopita na changamoto mbalimbali ambazo wamekutana nazo na wameweza kuzitatua. Kwa naamini sisi tunachoenda kufanya tutaweza kufanya kwa ubora zaidi. Tunawashukuru Azam kwa kutupa nafasi ya kuja kujifunza, kwa sababu wanasema tunajifunza kila siku, na stadium kama hizi kwa vilabu vyetu zinavyozidi kuzitengeneza, tunaamini miaka inayofuata tutakuwa na viwanja bora vya mpira kwa ajili ya kuendeleza mpira katika nchi yetu.
Mkuu wa mkoa wa Mtwara ambaye pia ndiye mlezi wa timu ya Ndanda FC Gelasius Byakanwa amewakumbusha wakandarasi mkoani humo pamoja na wadau wa michezo kutekeleza ahadi walioitoa kuichangia timu hiyo. John Kasembe ni shuhuda ambaye anakuja na taarifa hiyo ya mkuu wa mkoa wa Mtwara.
Mapema leo hii akizungumza na Azam Sports ofisini kwake, mlezi wa timu ya Ndanda FC Gelasius Byakanwa amewaomba wakandarasi hao kutekeleza ahadi yao ambayo hivi karibuni waliitoa ili ziweze kumaliza changamoto zinazoikabili timu hiyo.
Awali niliagiza wakandarasi wachangie. Wakandarasi waliahidi kunichangia, lakini sio wote waliotimiza kuchangia. Wengi wana visingizio kwamba hawajaanza kufanya kazi kulingana na hali ya hewa. Pengine inaweza kuwa ni sababu nzuri. Lakini ninaendelea kuwaomba wale ambao hawajachangia wachangie ili tuweze kuona kama timu inaweza kumaliza msimu.
Aidha pia ametoa pongezi kwa wachezaji wa timu hiyo.
Tuko nafasi ya 15, tuna pointi 32, tuna bado mechi 10 za kucheza. Ushindani ni mkubwa sana, na yule hata aliyeko nafasi ya 19 naye anaweza kutupita tukibweteka, lakini kwa kazi tunayoenda nayo tangia tumeanza raundi ya pili tumecheza mechi 12, tumepoteza mechi moja dhidi ya Mtibwa. Ni mafanikio mazuri, na tumeona klabu yetu imeweza kupata mchezaji bora wa mwezi. Kwa hiyo ni matarajio yangu kama wadau mtaendelea kuchangia, Ndanda inaweza kumaliza kwenye nafasi nzuri nikaondokana na panga hilo La kuzipunguza timu.
Timu ya Ndanda kesho inatarajia kutupa karata yake kwa mchezo wake dhidi ya Polisi Tanzania, mchezo unaotarajiwa kuchezwa mkoani Kilimanjaro. Kutoka Mtwara anaitwa John Kasembe wa Azam Sports.
Kliniki ya kutafuta vipaji inaendeshwa na taasisi ya Cambiaso Sports Management imeanza leo katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Zaidi ya vijana 200 wamejitokeza kushiriki kliniki hiyo, ambapo vijana watakaokidhi viwango watapelekwa nje ya nchi kusakata kandanda. Kliniki hiyo itafanyika kwa siku 4, ambapo siku 3 na 4 itahudhuriwa na gwiji wa zamani wa klabu ya Chelsea Dennis Wise.
Mwitikio kwa sisi tulivyokusudia, tunaona tumefanikiwa kwa 100% kwa sababu tulialika baadhi ya vituo na timu ambazo wote wamefika. Tunachofanya sasa hivi ni kufanya mchujo kwa ajili ya kupata cream ambayo siku ya Jumanne tutaiendeleza baada ya kuja ndugu yetu kutoka Uingereza ambaye anakuja kuwa official search.
Kwa sisi ambao walimu ambao tumebase sana kwenye timu za vijana, hii inatusaidia. Kwa mfano kama mimi hapa nishaona wachezaji kama karibuni 6 hivi na nishachukua contact zao, inakuwa ni rahisi kwetu kuzaidi, inakuwa ni scout ya sijui niongee nini, napata scout bila kutarajia. Sasa kama hizi kwa zinaendelea mara kwa mara, hata si walimu inatusaidia.
Ni fursa kubwa kwa Tanzania na kwa mimi nasema kama Azam FC ni bahati kuona tumealikiwa. Mwaka jana kuna kijana wetu mmoja amepata na bahati hiyo kwa kupita kwenye njia, Tepsi Evans. Nafikiri leo anaweza kuwa kama ameenda Ufaransa, ana muda ameondoka. Kwa kweli ni fursa kwa wengine watizame na wenyewe wapime bahati yao ili wapambane waone kama inaweza kuwa ni njia ya kupata maisha, kutengeneza kwa maisha yao bora.
Tumeona mafanikio kwa wachezaji kama Ali Ng'anzi, Yohana Mkomola, kina Ninja, tumeona mafanikio yao ambao wamepata timu. Kwa hiyo tunaamini kabisa katika mchakato huu unaweza kupatikana wengine wakatusaidia baadaye.
Naam, unapohitaji maendeleo ya kutengeneza vijana basi vitu kama hivyo lazima vifanyike ili uweze kuinua soka la hapa nchini. Kwa taarifa hiyo basi tunapata matangazo, kisha tarejea baada ya muda kuangalia nini kimebaki ndani ya Mshike Mshike Viwanjani. Tumerejea ndani ya Mshike Mshike Viwanjani huku tukiwa tunaunguruma katika masuala ya soka la ulimwengu. Shirikisho la soka ulimwenguni FIFA limefuta mechi zake zote za kimataifa zilizopangwa kuchezwa kati ya mwezi Machi na Aprili kufuatia mlipuko wa virusi vya korona. FIFA imesema vilabu vitaruhusiwa kuwanyima wachezaji wake wasijiunge na timu zao za taifa kwa mwezi Machi na mwezi Aprili. Kanuni za FIFA zinalazimisha vilabu kuwapa ruksa wachezaji kujiunga na timu za taifa pale watakapohitajika katika mashindano, lakini safari hii FIFA imesema vilabu havilazimiki kufanya hivyo na wala hakutakuwa na adhabu kwa klabu itakaomnyima ruksa mchezaji wake. Naam. Lakini bado tukiwa tunaenda katika maeneo hayo ya corona, meneja wa klabu ya Arsenal Mikel Arteta amesema anaendelea vema baada ya kugundulika kuwa hana virusi vya corona. Kwa sasa klabu ya Arsenal imefunga viwanja vyao vya mazoezi na wafanyakazi waliogusana na Arteta wametengwa katika eneo maalum wakihofiwa huenda wameathirika na virusi vya corona. Kwenye mtandao wake wa Twitter, Arteta amesema asante kwa dua zenu, kwa sasa naendelea vizuri kiafya, hakika tunapitia kipindi kigumu. Naam. Baada ya hayo ya corona sasa turudi nyumbani. Mambo bado yanaenda mpito mpito kabisa. Mchezo wa rede umeanza kurudi katika hali yake huko mkoani Tanga kutokana na vijana wengi kuhamasika kujiunga kwenye mchezo huo baada ya kampuni ya Five Brothers kuanzisha mashindano hayo ambayo hufanyika kila mwaka jijini Tanga. Mariam Shedafa anatudondokea na taarifa hii.
Kwa mwaka huu wa 2020, mashindano hayo yalianza Februari 10 na kushirikisha timu 9 kutoka maeneo mbalimbali ya jiji hili la Tanga, lakini mpaka kufikia fainali ambayo inatarajiwa kuchezwa hapo kesho, timu hizo zimefanyiwa mchujo na kubaki 4.
Lengo kubwa na madhumuni ni kutaka mchezo wa rede uweze kufika mbali, iwe kama michezo mingine. Lakini kampuni ya Five Brothers Entertainment lengo lake kubwa ni kurudisha michezo yote ya zamani. Nadhani tutakuwa na kumbukumbu kama zamani tulikuwa na michezo mingi ambayo kwa sasa hivi haipo, au hata kama ipo lakini haichukuliwi katika ubora ule ambao unastahili. Zamani wakati sisi tunakuwa tulikuwa tunacheza nyakwa, ukuti ukuti, kombolela, lakini nina imani mchezo wa rede pia ni michezo ambayo ilikuwa inachezwa utotoni. Lakini leo hii mchezo wa rede kwa msimu huu wa 4 umeweza kuwa mchezo mkubwa na kuweza kutambulika mpaka kuweza kupata mialiko mbalimbali.
Tunaanza na timu nyingi, tunakuja tunacheza point Tunacheza kama Jumatano, tunacheza Jumatano na Jumapili. Kwa hiyo Jumatano tunakusanya pointi, Jumapili tunakuja kujumulisha pointi. Timu yenye pointi ndogo, yani yenye magoli madogo ndio inatoka, yenye magoli mengi inasonga katika mashindano.
Katika fainali hiyo kutakuwa na zawadi mbalimbali kwa wale ambao wataibuka na ushindi.
Zawadi ya mshindi wa kwanza itakuwa ni kikombe na medali kwa wachezaji 7, medali za dhahabu kwa wachezaji 7, certificate kwa timu, na kutakuwa kuna ngano kilo 25, mafuta ya kupikia lita 10 na pesa taslim.
Kutoka Tanga, mimi ni Mariam Shedafa, Azam Sports.
Na baada ya taarifa hiyo Mariam Shedafa, sasa twende katika masumbwi. Timu ya ngumi ya mkoa wa Manyara imeanza kujinoa ikiwa ni maandalizi kuelekea mashindano ya ubingwa wa taifa yatakayofanyika Machi 25, ambapo jumuisha mikoa yote ya Tanzania yenye lengo la kutafuta timu ya taifa ya mchezo wa ngumi. Ellen Kawiche kutoka Manyara anakuja na taarifa zaidi.
Ikiwa ni mara ya kwanza kwa timu hii ya mkoa wa Manyara kushiriki mashindano hayo, mwalimu wa timu hiyo Idi Sukari anasema wamejiandaa vyema, huku baadhi ya wachezaji wakisema mashindano hayo yatasaidia kukua kwa mchezo wa ngumi mkoani hapa.
Ni kuhamasisha mchezo wa ngumi ili kusudi upeleke kwa jamii, wasio kuona labda mchezo wa ngumi labda ni wa kiuni, kwa sababu labda mtu anataka kucheza ili kusudi akapiga watu mitaani. Hapana.
Ushindi mkubwa tunaotegemea kutoka nyumbani. Maandalizi yako poa sana, tunategemea ushindi.
Tuna juhudi na tunaofanya kwa mapenzi kwamba tunatarajia matokeo mazuri kwenye mchezo huo na kuwafanya watu wazidi kuupenda zaidi. Nadhani tutahamasisha zaidi kuwa mchezo wa ngumi mkoa wa Manyara unazidi kwenda mbali.
Mashindano haya kiukweli sisi ndio mara kwanza kushiriki kama mkoa wa Manyara kwenye mashindano haya makubwa. Kwa hiyo yana ugumu, lakini kwa vile mwalimu wao nishashiriki sana haya mashindano, naamini na uzoefu wa kutosha. Kwa hiyo wasio na wasiwasi, kwani ngumi ni mazoezi tu. Hata kama mtu katoka wapi ana medali, kama una mazoezi ya kutosha na una mwalimu mzuri, naamini tunaweza tukarudi na ushindi.
Mashindano hayo yanatarajiwa kufanyika mkoani Tanga. Helen Kawiche, Azam Sports, Manyara.
Shukran sana Helen, nilikuwa na hamu ni waangalie hawa afu tuje tuangalie tena kule Tanga mashindano yakifanyika, maana ngumi bwana ni kwako wewe mwenyewe, ukisogezwa mtegemee mwenzako, imekula kwako. Taarifa hiyo Helen Kawiche ndio inakamilisha Mshike Mshike Viwanjani kwa siku hii ya leo. Nikutakie Jumamosi njema, tukutane tena kesho. Alamsiki.